You will have too much wine to be able to store it all. Our second reading comes from the book of 1 Kings chapter 3, and it's a long one, from verse 7 to 15. And I will read in both English and Swahili. And it says, O Lord God, you have let me succeed my father as king. Even though I am very young and don't know how to rule, here I am among the people you have chosen to be your own, a people who are so many that they cannot be counted. So give me the wisdom I need to rule your people with justice and to know the difference between good and evil. Otherwise, how would I ever be able to rule these great people of yours? The Lord was pleased that Solomon had asked for this. And so he said to him, because you have asked for wisdom to rule justly, instead of long life for yourself, or riches, or the death of your enemies, I will do what you have asked. I will give you more wisdom and understanding than anyone has ever had before or will ever have again. And I will also give you what you have not asked for. All your life, you will have wealth and honor more than that of any other king. And if you obey me and keep my laws and commands, as your father David did, I will give you a long life. Solomon woke up and realized that God had spoken to him in the dream. Then he went to Jerusalem and stood in front of the Lord's covenant box, and offered burnt offerings and fellowship offerings to the Lord. After that, he gave a feast for all his officials. Nitasoma kwa Kiswahili. Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa 3, mstari wa 7 hadi 15. Inasema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, umeniweka mimi mtumishi wako kuwa mfalme mahali pa baba yangu Daudi. Ijapokuwa ningali mtoto mdogo na sijui namna ya kutekeleza wajibu huu, na hapa umeniweka kati ya watu wako ambao umewachagua, nao ni wengi hata hawawezi kuhesabika kwa wingi wao. Kwa hiyo nakuomba unipe mimi mtumishi wako moyo wa kusikia ili kuamua watu wako, niweze kutambua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuhukumu watu wako walio wengi hivi? Ombi hili la Solomoni lilimfurahisha Mwenyezi Mungu, naye akamwambia, kwa kuwa umetoa ombi hili na haukujiombea maisha marefu au mali, na wala haukuomba adui zako waangamizwe, bali umejiombea utambuzi wa kutoa hukumu au kutenda haki, basi sasa nakutimizia kama ulivyoomba. Tazama, nakupa hekima na akili kiasi ambacho hapana mtu mwingine aliyepata kuwa nacho kabla yako, na wala hatatokea mwingine kama wewe baada yako. Pia nitakupa yale ambayo hukuomba. Nitakupa utajiri na heshima zaidi ya mfalme mwingine yoyote wa nyakati zako. Tena kama ukifuata njia na maagizo yangu na kushika amri zangu kama alivyofanya baba yako Daudi, basi nitakupa maisha marefu. Solomoni alipoamka alitambua kwamba ilikuwa ndoto. Ndipo akarudi Yerusalemu.
Akasimama mbele ya sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, akamtolea tambiko za kuteketezwa na za amani. Halafu akawafanyia karamu watumishi wake wote. Bwana abariki somo. This morning, our preacher is our brother and friend, colleague in the Mission Commission, our brother Fred Makokha, and I would like us to be upstanding as we welcome him to come and give us the word today. And I believe even before he starts speaking, the word has already started speaking in your heart. So just prepare yourself to receive the revelation that the Lord has set aside for us this day. So let us believe and pray for him as he ministers the word of God. May it find fertile ground to grow in. Let us believe. Dear Heavenly Father, we thank you for this morning once again, O my King of Glory. And your servant has come before your people, O my King of Glory. Use him as a vessel to deliver your word, O my Father. Reveal through him that which you want your people to know, O my Father. Let this powerful word sink into your people through that revelation, O my King of Glory. We anoint him and we present him before you, that you may uplift him and let him serve you, O my Father. We thank you and we bless you, for it is in Jesus' name that we do pray and believe. Amen. Karibu sana.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. I'm humbled this morning kuwa mbele yenu na mbele za Mungu to share the word of God today, jinsi mlivyosomewa katika kitabu cha Proverbs. And before that, utanisaidia tu kuimba hii wimbo ambao unasema Lord, I need you. Lord, I come, I confess, bowing down to my rest. Without you, I fall apart. You are the one that provide my heart. Lord, I come, I confess, bowing down, find my God. We need God. Tell your neighbor, we need God. Okay. Tell him yourself now, I need God. Not your neighbor, you yourself. I need God. Hallelujah. Asubuhi ya leo nashukuru kwa sababu ya hii nafasi nimepewa kunena pamoja nanyi asubuhi hii, na Mungu anaenda kunena nanyi, sio mimi nitanena nanyi. Praise God. I'm just a vessel to deliver the message of God today. For few months tumekuwa na series about giving, giving, giving. And tunaendelea until November 14th. Tutakuwa tukimalizia kwa sababu ni mpangilio wa Nairobi Yearly Meeting. Praise God. And today our theme is all about further benefits of wisdom. Further benefits of wisdom. Na tumesomewa kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 9 to 10, ambapo tumesomewa mambo mengi pale, ambapo imeandikwa ya kwamba honor the Lord by making him an offering from the best of all that your land produce. If you do, your barns will be filled with grain, and you will have too much wine to be able to store it all. Hey, wisdom. As we look in the book of Proverbs, King Solomon ameandika mambo mengi katika kitabu cha Proverbs. Ukisoma the whole Proverbs, imeandikwa mambo mengi ya hekima. Na ukianzia pale kwa utangulizi chapter 1, Solomon anapeana ushauri kwa mwanawe, who is Jeroboam, who is his first son. Anapea ushauri jinsi ama namna ya kuishi katika maisha haya ya ulimwengu. Na today is a Quaker Man Day. And Solomon was a father. And Quaker men are fathers. Praise God. So as fathers also, compared to Solomon, we have been given opportunity to give instruction to our children. That's why Solomon, tukiangalia kwa mtazamo, Sulemani alikuwa mfalme na aliishi maisha ya kifalme. Maisha yake yalikuwa maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Licha ya the Bible records ya kwamba in the Bible the only man mwenye alioa wanawake wengi ni King Solomon. But one thing is that Solomon obeyed and walked with God. Na ndiposa Sulemani akawa ameona ya kwamba wanawe wako na ni lazima mambo ambayo ame experience into his life aanze kupeana ushauri kwa mwanaye Jeroboam. Na Biblia inatuambia ya kwamba ukiangalia chapter 1, the Bible says the Proverbs of Solomon, son of David and king of Israel. Here are the proverbs that will help you to recognize wisdom and good advice and understanding, to live intelligently and how to be honest, justice and fair. Praise God. Tunaangalia kwa mtazamo pale, Suleimani anaita mwanawe akimwambia ama akampa maneno ya ushauri. Kama wewe ni mzazi mahali hapa, jua majukumu yako ni kuanza kutunza mtoto wako, kumweka katika misingi ya maneno ya ushauri, word of wisdom.
Ambapo anapoendelea kuishi, anaishi akiwa mtoto aliye mtiifu, mtoto ambaye anamjua Mungu, mtoto ambaye anajua kuishi na watu in the society. Ile chapter 3 ambayo tumesomewa, Sulemani anasema, "Don't forget what I teach you, my son. Always remember what I tell you to do. My teaching will give you a long and a prosperous life. Never let go of loyalty and faithfulness. Tie them around your neck, write them on your heart." Praise God. Sulemani anapompea mtoto wake ushauri, anamwambia mara mingi, hata ukiona hapa kanisani kuna wenye wako na notebook, wakihubiri, wakifundisha, wanaandika. Praise God. For further remembrance or for further reference. But Solomon hakumwambia tu mtoto wake akaandike ule ushauri ambapo alikuwa anampa, lakini alimwambia huo ushauri he write in his heart, kwa sababu karatasi inaweza potea, in the tablet, simu inaweza haribika, lakini when you have the word into your heart, you will always remember it. Praise God. Ndiposa tunaona ya kwamba Suleimani anaambia mwanawe ya kwamba he lived a life of intelligence, he lived a life of righteousness. Mara mingi kama wazazi tumejitolea kupeleka watoto wetu shule wakafundishwe. Tumejitolea, kama umefanikiwa uko na mali, wengine wamekaa watoto mashamba, manyumba, wengine wamekaa watoto mpaka magari. Lakini I want to challenge you today, that is not enough. What you require to give your sons and your daughters ni ushauri namna ya kuishi. Unaona, kwa mfano, mzazi akiwa amekuwa na mali mingi, ameacha mali, wakati anakufa uliwaachia mali. But kwa mfano tu, when you take like 2 years, 3 years after your death na uanguke, utashangaa, utapata mali yenye uliachia watoto wako haiko. Utapata maybe wengine wamepikana, wengine wakashika wakapelekana kotini kwa sababu ya mali ambayo uliowaachia. You see, many times as parents tumeacha mwelekeo, kwa sababu unapompeleka mtoto wako shule unaona that is enough. Wakati watoto wako likizoni, you are always busy. Huwezi na mtoto wako ukampa ushauri jinsi ama namna ya kuishi maisha haya. Huwezi kumpa ushauri umwonyeshe ni challenge zipi ambazo ulipitia ndiposa ukapata mali uliyo nayo ambayo unampa akaweza kufanya nini? Kurithi. Ni challenge zipi ambazo umepitia kama mzazi ambapo hutaki mwanao pia akaface such a challenges. Praise God. But Solomon being a king alitambua, kwa sababu yeye kuna mambo mengi aliyopitia kama mfalme, na akajua ya kwamba jambo kuu ambalo anastahili sasa watoto wake wakarithi ni maneno ya busara ama maneno ya hekima. So tunapotazama, we have many several benefits that we gain when we have wisdom. Because the Bible imetuambia pale ya kwamba honor the Lord with all your wealth, ya kwamba utajiri wetu tukaweze kumtukuza Mungu kupitia utajiri tulio nao. Many times Biblia inasema ya kwamba pesa ni nzuri, Wangapi hawapendi pesa? Haleluya. Kwa hivyo kila mtu anapenda pesa. Ni wangapi hawapendi kuwa na vitu vizuri? So kila mtu anapenda kuwa na vitu vizuri. So katika hivi vitu vyote ambavyo tunataka tuwe navyo, vitu vizuri, Mungu anaweza kutupa, because everything belongs to God. That's why Solomon alikuwa na mali mingi, alikuwa na silver, alikuwa na gold, manyumba zake zilikuwa za kifahari. Alikuwa na lot of chariots yenye it was uncountable. Biblia inasema ya kwamba among all kings in the Bible, Solomon was the best with a lot of riches. Hata kufikia baba yake ambaye alikuwa Daudi mfalme. Kwa hivyo tunapoambiwa ya kwamba we honor God with all our wealth, mara mingi watu wengi walikuwa wanyenyekevu wakati hawajapata mali. Kuna watu katika maisha wanakuwa wanyenyekevu wakati hawajasoma. Kuna watu ambao mara mingi wanaweza kuwa wanyenyekevu wakati hajafanikiwa katika maisha. Hiyo wakati ndio wakati ako na bidii ya kumtafuta Mungu. Ndio wakati ako na kiu ya kutafuta Mungu usiku na mchana. Lakini wacha mali ingie. Many people forgot their God. Sasa anaona ya kwamba amefika. Praise God. But one thing you forget is that everything that you have, you have been praying to God to give you. And God has blessed you. Ndiposa tunaambiwa ya kwamba to offer, to give back to God what we have received from God. Ndiposa tunaambiwa we honor God with our wealth. Tunaangalia ya kwamba we have a lot of benefits that we will receive when we have wisdom, when we live a life that pleases God, when we honor God with our wealthy, when we honor God with our first fruits. Ninaposema pesa, wengine wanaweza sema yeye hajaajiriwa, yeye hana kazi. But ukisoma mstari wa 10 unasema ya kwamba we honor God with our first fruits. Yale mazao yetu ambayo tunatoa pale shambani. God is commanding us also to honor God with even our farms and everything that we receive from our farms. Praise God. So tunapotazama ya kwamba kuna mambo mengi ambayo we will benefit when we walk a life that pleases God, when we live a life fully of wisdom. Jambo la kwanza ambalo tunaweza kubenefit from walking out or living a life fully of wisdom is a long and prosperous life. Maisha ambayo haina kikomo. Wacha tusome chapter 3 verse 2 ambapo tumesomewa kuanzia 8. Inasema, my teaching will give you a long and prosperous life. First benefit yenye tutagain while we live a wisdom life, a life that pleases God, is a long and a prosperous life. Ukiambia mtu leo kifo kiko hapa, ukienda hivi utauawa, utaona kila mtu anadivert, wanafuata hii njia, because people fear to die. So God through King Solomon anapeana mtoto wake ushauri ya kwamba for you to live a long and a prosperous life, You must have wisdom. Tunaona watu wengi wameangamia maisha yao mapema kwa sababu ya mali. Mali, alipopata mali ilimpeleka kwa anasa. Wengine wanapata mali inawapeleka kwa wakanga. Wengine wanapata mali wanaenda kwa ukahaba. Wengine wanapata mali inawaelekeza ama inawatoa katika njia ile ya Mungu. That's why Solomon anampea mtoto wake ushauri. Licha ya kuwa na mali nitakuachia, but one thing, for you to live a prosperous life, a long life, you must have wisdom. So first benefit that we gain when we live a life fully of wisdom is a long and prosperous life. Another benefit is favor and good success in sight of God and men. Praise God. When you have wisdom, when you walk with wisdom, when you do things that pleases God, one thing, you will find favor in the eyes of God and also in the eyes of men. That is verse 4. Ambapo inasema ya kwamba if you do this both, God and people will be pleased with you. Praise God. Joseph alipokuwa mtoto mnyenyekevu, aliyekuwa mtoto anatembea na baba yake na kumheshimu na kufata ushauri wa baba yake, hata licha ya mandugu zake kumchukia, but still God alimpa favor before his brothers. Not even his brothers. Joseph alipata favor even to the exile land, nchi ya utumwa. He was being made a governor in the land ambayo ilikuwa nchi ya utumwa. Praise God. Mahali popote utakavyoenda, mahali popote ambapo utatembea, always you will walk with the favor of the Lord through having wisdom into your life. Praise God. Mahali popote unaenda unapata kibali. Kwa mfano, unaweza enda tu mahali wewe ni mgeni, lakini unasikia katika kikao wanasema tumeona huyu ndugu ndiye atakuwa kiongozi wetu, atatuongoza. But you are new there. That is the favor of the Lord. You will find favor in the eyes of God and also in the eyes of men. Wangapi hawataki favor? Hey, hallelujah. Number 3, you will have peace and joy in your life. You will have peace and joy in your life. Uko na mali na hauna furaha. Una feel? How do you feel? Uko na mali lakini hauna furaha. But the Bible says in verse 7, ambapo inatuambia ya kwamba never let yourself think that you are wiser than you are. Simply obey the Lord and refuse to do wrong. If you do, it will be like good medicine, healing your wounds and easing your pains. Praise God. You will receive peace. Uko na mali na wewe ni mgonjwa. You will not have joy to enjoy your wealth. Uko na mali na hata wewe mwenyewe huna freedom. You will not enjoy your life. That's why Solomon anamwambia Rehoboam his son that when you have wisdom, you will find peace into your life. As Christians, for us to have peace into our homes, into our marriages, we need wisdom. Praise God. And today, God is ready to give you wisdom.
Hekima, maneno ya busara. Ushauri wako ukipeana katika familia, watoto wanafurahia kwa sababu wanajua kwamba baba amefanya nini? Amesema. And they obey and walk according to your command. Also, you will have good wealth, vile tumesomewa verse 8 ya kwamba when you have wisdom utakuwa na afya nzuri, utakuwa na maisha ya kupendeza. So tunapoangalia King Solomon anamwambia mwanawe ya kwamba wisdom is better than wealth. Wisdom is better than jewels. Wisdom is wiser, happier than even riches and money. Praise God. So ukiwa na hekima, mambo yote itakufata tu, na hii hekima hutoka kwa Mungu. That's why tukisoma Biblia in Matthew chapter 6 verse 33, the Bible says, "Seek you first the kingdom of God, and all things shall be added unto you." So let your desire today, tusiwe tu tukienda mbele za Mungu unaenda kumwambia Mungu, mimi nataka gari, mimi nataka nyumba, mimi nataka mke mzuri, mimi nataka mume mzuri, mimi nataka, lakini hautaki Mungu. Praise God. Si uanze, mimi nataka we Mungu. Let your prayer first priority be, mimi nakutaka we Mungu. When you have God, all things will just follow you. Mambo yenye unataka haya yote, mahali popote utakuwa unayapata, because tumeambiwa you will find favor if you have God first into your life. If you put God first priority, you will find favor. Wengi wameweka first priority ni mali yao. Wengi wameweka first priority ni kazi zao. Wengi wameweka first priority ni mke wake. Wengi wameweka first priority is their children. But today, let me challenge you. The Bible says we honor God first. Let us acknowledge God who is to our life. Praise God. May you put God the first priority into your life. Wisdom is a tree of life. Vile tumeambiwa, you will live a longer life, a prosperous life. Wacha tufungue Genesis chapter number 2 verse 9. Ukifika hapo sema amen. Hamjafika? Oh, nilingojea mseme amen. Hallelujah. The Bible says, he made all kinds of beautiful trees grow there and produce good fruits. In the middle of the garden stood the tree that gives life, and the tree that gives knowledge of what is good and what is bad. Praise God. That is wisdom. In the garden, God planted a tree. Na akasema ya kwamba this tree will produce good life. This tree will give us knowledge. This tree will tell us what is bad and what is right. Praise God. So when you have wisdom, and the only wisdom we can get, we get from God. Na nimetuambia kwamba wisdom will give us life. So there's one only tree that gives us life. Yesu aliwekwa msalabani. Na the Bible says In John chapter 10, verse 10, the Bible says that the devil comes only to steal, to kill, and destroy. But Jesus came so that we may have life. But not only life, but life in abundance. So for us to have this tree of life, Jesus is the tree of life. That we, through Jesus, we can receive abundance life. That is the promise of God. If you believe that, say amen. It is not all about the physical life, but spiritual life. When miili yetu itafika mahali itaisha, itafika mahali tutakufa, but there is still a long life for us to live. And that life is eternal life. And only that life we can receive through Jesus Christ. And through Jesus Christ we can receive wisdom. Kwa hivyo asubuhi ya leo, let your desire be to walk with God, to live according to the command of God, to obey what God instructs you to do. And also Proverbs 9 says, your days will be multiplied and your years will be added to your life through Jesus. Praise God. So still, Solomon anampa mtoto wake ushauri wa ajabu. Anamwambia tu, maisha haya ya ulimwengu imejaa mambo mazuri. But one thing, for us we need more life, better life than hii ambayo tunaishi. So today let you admire to live a better life than the life you are living today. Hii maisha tunayoishi ya leo iko na mambo mengi, but one thing, tell God to give you wisdom so that usije ukatoka ama ukapotoka katika njia ya Mungu ili ukaishi hayo maisha ambayo tunafanya nini, tumeaitiwa. Tumeambiwa ya kwamba ukiangalia ile chapter verse 10 ambayo tumesoma, tuko tu pale to honor the Lord through what we have, through the wealth that we have received. If you do, your barns will be filled with grain, and you will have too much wine to be able to store it. Ya kwamba tunapoweka Mungu mbele, tunapoweka matoleo yetu mbele through only wisdom, Biblia imetuambia ya kwamba we will receive more blessing from God. We will receive more wine from God. Na Biblia imesema ya kwamba hata store zetu zitajaa mpaka tukakosa mahali pa kuweka. If you look in the book of Malachi chapter 3, the Bible says, verse 10, that let us test God with tithe and offering. When you test God through your money, when you test God through your fruit, when you test God for everything that God has blessed you, you give him only 10% of what you have received from him. God says, atatusambazia. Huwa wanasema kusambaza. Praise God. Atatusambazia mpaka ghala zetu zitakosa mahali pa kufanya nini? Pa kuweka mali. So why can't you test God today? Why can't you give God a test? Imagine Mungu anakuambia umtest. Hallelujah. That's why 2 Corinthians, tunaangalia 2 Corinthians ambapo inazungumzia about kupanda. Kupanda ni kwenda shambani kama mkulima ukaweke mbegu. Ukifungua 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8, Biblia inasema, remember that the person who sows few seeds will have a small crop. The one who sows many seeds will have a large crop. You should each give them as you have decided, not with regret or out of sense of duty, for God loves one who gives gladly. And God is able to give you more than you need, so that you will always have all you need for yourself and more than enough for every good cause. Praise God. Chenye unapanda ndicho utafanya nini? Utavuna. Watu wanaandaa mashamba makubwa, amenunua mbolea, akanunua mbegu nzuri, akaenda kupanda. Si huyo mtu ako na tumaini ya kuvuna? Same applies to us. Vile unaandaa shamba lako vizuri, vile unanunua mbegu nzuri, vile unanunua mbolea nzuri kuweka katika ghala la Mungu, also expect a good harvest, because that is the promise of God. Anasema ya kwamba apandaye kwa haba atavuna kwa, na apandaye kwa wingi pia atavuna kwa wingi. When you give, the Bible says that you will give to God gladly, or other version inasema cheerfully. Yaani unapeana kwa furaha. Usiwe tu ule mtu huwa unasema ya kwamba wametutosha. Every Sunday tukienda wanaitisha. Every Sunday tukienda wanaitisha hii. Mungu hawezi kuitisha kile kitu haja. Praise God. Mungu hawezi kuitisha kile kitu ambacho anajua huna. Na kama hauna, hauna. Praise God. Kama hauna, yenyewe Mungu anajua hauna. But when you have, give to God. And when you give to God, Biblia imetuambia kwamba tarajia mavuno yaliyo makuu, ambapo tutavuna mavuno ambayo Mungu ameandaa kwa sababu ya maisha yetu. Also, wise people or wise men discipline their children. Praise God. Hi Quaker men. Hi Quaker men. Nataka nisungumuze na wanaume. You are here. Unaona tu mtoto wako anaharibika, unasema shauri yake, hii ni maisha yake. Unaona mtoto, unaambiwa huyu mtoto amefanya jambo mbaya, unasema unaonea watoto wangu. But Solomon anaambia mtoto wake, you must be disciplined. Usiache mtoto wako akishaharibika ndio unasema amerogwa. Praise God. Hajarogwa, ni wewe hukumdiscipline. Wakati mtoto anafanya jambo mbaya, men, you must discipline your children. Usingojee saa ile miti imekuwa mrefu ndio unataka kufanya nini? Kuitengeneza ama kuilainisha. Ukiona mashauri yako, weka kiboko. The Bible allows that. Ili akikua atakuwa anakumbuka, kama singepigwa singekuwa hivi. Wacha kusema watoto wamekushinda. God will ask you, you will be accountable to your children, kwa sababu you are only a stewardship to God to take care of your children. So usipompa ushauri wa uzuri, umempa ushauri afate, weka kiboko. Wacha kusema ya kwamba mtoto amefanya nini, amekushinda hiyo maisha yake. Let us be wise and discipline our children. Even God himself, wakati unaenda kinyume na neno lake, wakati unaenda kinyume with his command, also God will discipline us. Also God discipline his people. Like Nebuchadnezzar, he was a king also. Wakati alikasi Mungu, wakati alidisobey the command of God, wakati alijiinua Akaweka pride into his life. Alifanywa nini? For 7 years Mungu alimdiscipline, alimuweka msituni akawa kama mnyama. So sometimes also when we mess with God, God will discipline us to make us kuingia katika laini yake. Praise God. We need wisdom. Because the Bible says, Proverbs 9 verse 10, that the fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge. We must trust God. Elimu ya shule haitoshi. But tukiwa na Mungu, we will receive wisdom, knowledge and understanding. We will receive wisdom, knowledge and understanding. Kuna watu hawajaenda shule. Kuna mtu hajawahi kanyaga class, lakini mahali popote kuna kikao, kama hawezi sema jambo, kikao siisha, because he feared God and God gave him wisdom, knowledge and understanding. So ukiwa umesoma kijana, umepelekwa shule, umesoma, wacha pride, wacha kiburi. Know that only you must humble. Napata mzazi amepeleka shule, but you do not have respect to your parents. You need wisdom. You need wisdom. So when we have wisdom, we receive knowledge from God. The only best knowledge we require is the best knowledge from God. That's why tumesomewa 2 Kings chapter 3 verse 7 to 15. Na huyo wetu ni Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani alipofanyishwa kuwa mfalme hakuwa pride. Licha ya yeye kuwa mfalme to rule over the land of Israel, he was young as he inherited his father David. Na Biblia imetuambia pale ya kwamba Mungu akamtembelea Mfalme Suleimani akamuuliza, "What do you want me to do for you?" Kama wewe Mungu angekuuliza tu saa hii mahali tuko hapa, unataka kufanyie nini? Wengi wangesema, "Mungu, sijalipa rent, nataka unilipie rent." Mwingine angemwambia, "Sina kazi, nataka unipe kazi." Kuna mwingine angesema ya kwamba mimi sina mme, Mungu unipe. Mwingine angemwambia sina mtoto, unipae mtoto. But what King David told God, Mungu alipendezwa naye akamwambia, "God, give me wisdom." That's why anazungumzia kwa mwanawe kuhusu wisdom. How? Give me wisdom so that I may lead these many people. Kama wewe ni kiongozi, you may ask God give you wisdom. Unaweza kuwa kiongozi pale kazini, unaweza kuwa kiongozi kwa nyumba yako, unaweza kuwa kiongozi kanisani, unaweza kuwa kiongozi serikalini, unaweza kuwa kiongozi mahali popote. Hii uongozi, it is only through wisdom that will help you to lead these people. That's why Solomon akamwambia Mungu ya kwamba what I only require from you is wisdom, ili nijue kufanya uamuzi ulio bora, ili nikafanye ama kuwapa watu what is justice to them. And that's why King Solomon alifaulu katika uongozi wake. Even you are a servant of God. We ni mwimbaji, we ni mhubiri, we ni mwinjilisti. You need wisdom from God. You tell God, siwezi kuhubiri bila wewe. You tell God, Mungu, mimi siwezi kuimba bila wewe. May you give me wisdom to do this your work. Hata pale kazini, tell God, give me wisdom ya kufanya hii kazi ili nisikwase mtu pale kazini. You need wisdom. In our marriages, we need wisdom. As men and husbands, you need wisdom to lead your family. As a woman or a wife, you need wisdom to live into your marriage. Wale wako shuleni, you need wisdom for you to pursue your education. That is why King Solomon akamwambia Mungu, for me to be a king, you must give me only wisdom. Na Mungu akamwambia, because you have asked for wisdom, nitakupa kile kingine ambacho hukuitisha. I will give you wealth and you will be a prosperous king. Na hakuna mtu atakayekuwa wiser than you yourself. Imagine Mungu akikwambia hivyo, that there's nobody who will be compared to you because of what you have asked God. So wacha tuangalie ni vipi tunaongea na Mungu. Wacha tutengeneze laini iliyo nzuri so that we may receive a double portion from our God. Praise God. So, in summary, when we acknowledge God, He will make our path right. He will guide us in the right path. Praise God. The only thing we require is to acknowledge God, and He will lead us to the right path. He will lead us kwa chemichemi zile ambazo mwenyewe ametuandalia, because He says, I have good plans for you. Plan to prosper, but not to fail, because He know our future. So kama wewe ulikuwa tu mtu wa kwenda mbele za Mungu ukiomba Mungu, nipe mali, nipe mali, change your prayer today. You have prayed several times, but you are still suffering. You have prayed several times na hujafanikiwa. Change your prayer. Tell God today, I need wisdom. And you will receive everything from God. May God bless you.
Let us appreciate our brother better. And I don't know if you are blessed. Are you? Umebarikiwa? What we have learned today is what we call the benefits of further wisdom. Si ndio? Huwa ninasikia watu wakisema mimi ni muhenga, si ndio? Si mimi. Huwa mnajiita wahenga, si ndio? When people say wisdom will kill me one day, how wise are you if you don't ask for that wisdom from God? And like our brother said, we always pray for the wrong things, si ndio? Unasema Mungu, mimi nataka unipatie